Maswali yangu yatataka tu kwenye upande wa ku clear the air, kwa sababu kuna situation mingi sana zimetokea leo, unatakiwa usafishe pale. Nakumbuka miaka kidogo nyuma, miaka kadhaa kidogo ambayo ilikuwa imepita, kuna clip ilikuwa inatembea sana kwenye mitandao ya kijamii ikimwonyesha DJ 7 yupo somewhere, ilikuwa ni show off, ni nje ya nchi ile, alafu kama inapigwa nyimbo ya Diamond. Kuna watu walikuwa wanawekea kichwa cha habari kwamba DJ wa Harmonize apige nyimbo ya Diamond. Seems like ilikuwa inatembea kwa sababu ilikuwa inaonekana kama ni kitu cha ajabu sana. Na kweli ulikuwa unaonekana umepanda pale juu na unaonekana maybe ndio ulikuwa umeplay ile ngoma au ilikuwa vipi, uta clear the air. Na kulikuwa kuna limit kwamba katika show zangu mimi ni Harmonize, katika show zangu 7 hutaki kugusa nyimbo kutoka WCB. Ilikuwaje kuanzia ile clip na utaratibu wa kazi ulikuwa vipi?
Watu walikuza tu mambo, umeelewa? Watu walikuza tu mambo, lakini unajua kilichotokea, kwa mfano mnaweza kwenda kwenye show. Mkiwa kwenda kwenye show kunakuwa kuna DJs. Saa nyingine unakuta msanii ni mmoja tu, just one man show, yani hakuna msanii mwingine, hata wale wa kusindikiza hayupo. Ni kwamba watu wanajaa, inafika muda wa show, artist ndo anapanda. Sasa huwa kuna wale DJs ambao wanakuwa wanapiga ngoma sasa na huyo DJ anatokea kwenye hiyo nchi, maybe ni Mkenya ama ni Mtanzania ambaye anaweza kupiga nyimbo za East Africa, kwa sababu crowd inayokuwepo pale ni crowd ya East Africa. So yule DJ ambaye anapiga, huwezi kwenda kumwambia bwana oya usipige nyimbo ya fulani au usipige nyimbo ya fulani. Yeye alikuwa anapiga watu wa enjoy. Umeelewa? So akawa anapiga tena, nakumbuka mimi sasa mimi napanda kwenye stage nianze nafanya setup. Kwamba bwana sasa hapa nafanya setup na take over, nipige ngoma kadhaa afu then nimkaribishe msanii, ndio yule mtu anashuti ile clip. Mimi ndio nimepanda stage naanza kufungua laptop na seti kwenye mashine ili ni take over, yule jamaa a step out, mimi niendelee na show. Kwa hiyo jamaa ndo akashuti, na walikuwa wanacheza ile nyimbo ya Nasema Nawe alifanya Diamond na Khadija Kopa.
Jacob, yeah.
Wadada wanashindana kama kucheza ile, unajua kama mduara fulani ule upo. Kwa hiyo mtu akashuti, bwana inawezekanaje DJ wa Harmonize anapiga nyimbo ya Diamond, umeelewa? Na mimi hata nilikuwa sijaanza kupiga muziki, ndo kwanza na set hivi, umeelewa?
Na kulikuwa kuna limit?
So na baada hapo ndo nikajiuliza, hivi sisi wa Tanzania tumefika hapo, yani like mimi naweza nikawa niko nje ya nchi, inabidi nisipige nyimbo ya msanii fulani, nipige ya msanii fulani, tutasapotiana vipi?
Yeah.
Unajua hakuna mtu anayeweza mwenyewe. Nadhani hiyo hate tuache, yani kama unampenda msanii wako mpende, mshabikie na nini, lakini wasitengenezeane chuki, kwa sababu kimsingi haina maana yoyote. You understand?
On top of that, kwenye hiyo story, maana yake ni kwamba DJ 7 ukienda kwenye show yoyote umealikwa ambayo utakuwa na Harmonize, we ni kweli kwamba ni official DJ.
Yeah. Yeah.
Huwa unapewa maelekezo ya kwamba kuna ngoma yoyote ya WCB isionekane hapo?
Hapana, sijawahi kupata hiyo nini. Hatujawahi kupata hiyo issue kwamba fulani yenye nyimbo ya msanii fulani isipigwe au nyimbo fulani iweje. Like, kwa mfano ngoja nikwambie, tukiwa kwenye show, of course mimi siwezi kupiga nyimbo ya msanii mwingine tofauti na Konde Boy. Sisi kwenye show, mimi naenda kufanya show ya msanii wangu, niko pale kama official DJ wa Harmonize na nafanya kazi ya Harmonize. Nikiwa mimi mwenyewe nimetoka, nimealikwa sehemu nyingine kama DJ 7 kwenda kufanya shughuli kama DJ, labda napiga club au napiga sehemu yoyote, naweza nikapiga nyimbo ya msanii yoyote. You understand? Tukifika level ambayo kwa sababu wewe ni DJ wa msanii fulani huwezi kupiga nyimbo za wasanii wengine, hata hiyo nani ya DJ hiyo haitaki hivyo, yani as taaluma yenyewe ya DJ haitaki iwe, haitaki hivyo yani. So mimi ukinikuta sehemu yoyote kwenye mabata huko na niko club napiga ngoma, napiga nyimbo ya msanii yote as long as itawafurahisha watu na watu wanaipenda, kwa sababu watu wanaokuja pale kuna mashabiki wa kila msanii pale. Kwa hiyo ukiamua usipige nyimbo za fulani, unakuwa unawatendea haki wale watu ambao wamekuja pale kukusikiliza, ambao wanakulipa pesa nyingi wewe kuwa hapo. Kwa hiyo mimi nilikuwa kwenye show,
Oh yeah. Maswali yangu yatataka tu kwenye upande wa ku clear the air, kwa sababu kuna situation mingi sana zimetokea leo, unatakiwa usafishe pale. Nakumbuka miaka kidogo nyuma, miaka kadhaa kidogo ambayo ilikuwa imepita, kuna clip ilikuwa inatembea sana kwenye mitandao ya kijamii ikimwonyesha DJ 7 yupo somewhere, ilikuwa ni show off, ni nje ya nchi ile, alafu kama inapigwa nyimbo ya Diamond. Kuna watu walikuwa wanawekea kichwa cha habari kwamba DJ wa Harmonize apige nyimbo ya Diamond. Seems like ilikuwa inatembea kwa sababu ilikuwa inaonekana kama ni kitu cha ajabu sana. Na kweli ulikuwa unaonekana umepanda pale juu na unaonekana maybe ndio ulikuwa umeplay ile ngoma au ilikuwa vipi, uta clear the air. Na kulikuwa kuna limit kwamba katika show zangu mimi ni Harmonize, katika show zangu 7 hutaki kugusa nyimbo kutoka WCB. Ilikuwaje kuanzia ile clip na utaratibu wa kazi ulikuwa vipi?
watu walikuza tu mambo, umeelewa? Watu walikuza tu mambo, lakini unajua kilichotokea, kwa mfano mnaweza kwenda kwenye show.
Ndio kuna show kunakuwa kuna DJs. Saa nyingine unakuta msanii ni mmoja tu, just one man show, yani hakuna msanii mwingine, hata wale wa kusindikiza hayupo. Ni kwamba watu wanajaa, inafika muda wa show, artist ndio anapanda. Sasa huwa kuna wale DJs ambao wanakuwa wanapiga ngoma sasa na huyo DJ anatokea kwenye hiyo nchi, maybe ni Mkenya ama ni Mtanzania ambaye anaweza kupiga nyimbo za East Africa kwa sababu crowd inayokuwepo pale ni crowd ya East Africa. So yule DJ ambaye anapiga huwezi kwenda kumwambia bwana oya usipige nyimbo ya fulani au usipige nyimbo ya fulani. Yeye alikuwa anapiga watu wa enjoy. Umeelewa? So akawa anapiga tena, nakumbuka mimi sasa mimi napanda kwenye stage nianze nafanya setup. Kwamba bwana sasa hapa nafanya setup na take over, nipige ngoma kadhaa afu then nimkaribishe msanii, ndio yule mtu anashuti ile clip.
Oh.
Mimi ndio nimepanda stage naanza kufungua laptop na seti kwenye mashine ili ni take over, yule jamaa a step out, mimi niendelee na show. Kwa hiyo jamaa ndo akashuti, na walikuwa wanacheza ile nyimbo ya Nasema Nawe alifanya Diamond na Khadija Kopa.
Yeah.
Jacob, yeah.
Wadada wanashindana kama kucheza ile, unajua kama mduara fulani ule upo. Kwa hiyo mtu akashuti, bwana inawezekanaje DJ wa Harmonize anapiga nyimbo ya Diamond, umeelewa? Na mimi hata nilikuwa sijaanza kupiga muziki, ndo kwanza na set hivi, umeelewa?
Na kulikuwa kuna nini?
So na baada hapo ndo nikajiuliza, hivi sisi wa Tanzania tumefika hapo, yani like mimi naweza nikawa niko nje ya nchi inabidi nisipige nyimbo ya msanii fulani, nipige ya msanii fulani, tutasapotiana vipi?
Yeah.
Unajua hakuna mtu anayeweza mwenyewe. Nadhani hiyo hate tuache, yani kama unampenda msanii wako mpende, mshabikie na nini, lakini wasitengenezeane chuki kwa sababu kimsingi haina maana yoyote. You understand?
On top of that, kwenye hiyo story, maana yake ni kwamba DJ7 ukienda kwenye show yoyote umealikwa ambayo utakuwa na Harmonize, we ni kweli kwamba ni official DJ.
Yeah. Yeah.
Huwa unapewa maelekezo ya kwamba kuna ngoma yoyote ya WCB isionekane hapo?
Hapana, sijawahi kupata hiyo nini. Hatujawahi kupata hiyo issue kwamba fulani nyimbo ya msanii fulani isipigwe au nyimbo fulani iweje. Like, kwa mfano ngoja nikwambie, tukiwa kwenye show, of course mimi siwezi kupiga nyimbo ya msanii mwingine tofauti na Konde Boy. Sisi kwenye show, mimi naenda kufanya show ya msanii wangu, niko pale kama official DJ wa Harmonize na nafanya kazi ya Harmonize. Nikiwa mimi mwenyewe nimetoka, nimealikwa sehemu nyingine kama DJ7 kwenda kufanya shughuli kama DJ, labda napiga club au napiga sehemu yoyote, naweza nikapiga nyimbo ya msanii yoyote. You understand? Tukifika level ambayo kwa sababu wewe ni DJ wa msanii fulani huwezi kupiga nyimbo za wasanii wengine, hata hiyo nani ya DJ hiyo haitaki hivyo, yani as taaluma yenyewe ya DJ haitaki iwe, haitaki hivyo yani. So mimi ukinikuta sehemu yoyote kwenye mabata huko na niko club napiga ngoma, napiga nyimbo ya msanii yote as long as itawafurahisha watu na watu wanaipenda, kwa sababu watu wanaokuja pale kuna mashabiki wa kila msanii pale. Kwa hiyo ukiamua usipige nyimbo za fulani, unakuwa unawatendea haki wale watu ambao wamekuja pale kukusikiliza, ambao wanakulipa pesa nyingi wewe kuwa hapo. Kwa hiyo mimi nilikuwa kwenye show.
Oh yeah. So kuna kauli ya wahenga wanasema, na sio wahenga tu, hii story mpaka sisi wenyewe vizazi hiki hapa tunakutana nazo, au sio?
Yeah.
Pesa na mademu hazijawahi kuacha washikaji salama. Kuna namna yoyote una regret kuingia kwenye mahusiano na Posh Queen? That's why leo hii tunaona ukaribu wako na unayemtaja kuwa mshikaji wako ambaye mnafahamiana kwenye vitu vingi, hauko naye sawa ama mliwahi kutofautiana?
Bwana Posh Queen, yule dada, unajua kwanza nizungumza hapa tena tena, mimi dada sipendi kumzungumzia kabisa kabisa, yani deep down from my heart sipendi kumzungumzia. Yani ukiniuliza kitu cha Konde Boy nitakujibu, nitazungumza, nitaenjoy, yani nitazungumza kwa sababu nazungumza kuhusu mwanangu. Kumzungumzia mtu ambaye ame move on, anafanya mambo maisha yake, yuko na mtu mwingine nini, inakuwa kama yani kuna picha gani inatengeneza, ni kama sijui unalalamika, sijui unajaribu kumzungumzia mtu ambaye hayupo na wewe, unajaribu kutengeneza kitu attention labda maybe kupitia, yani kwamba mimi nikiingia kwenye interview siwezi kuzungumza bila kumtaja yeye.
Sema unajua
So to me sipendi kumzungumzia kabisa kabisa kabisa.
Okay,
Lakini naweza kusema hiyo ulichokisema ina point. Msa nyingine mapenzi waga anaferisha vitu vingi sana.
Yeah.
Tumeona hivyo, yani hivyo ndivyo vitu vile ambavyo vinaweza kugombanisha wanaume. Tena saa nyingine mnaweza mkazulumiana hela mkajua namna ya kulipana, lakini kwenye mapenzi inakuwaga noma kwa sababu ni mchongo wa hisia.
Mkasameana eh.
Yeah.
Okay, so ni kitu kingine ambacho ninatamani kukifahamu. Umekuwa kwenye mikono ya Konde Gang na tunajua uwezo wako mkubwa. Kuna room yoyote DJ7 anaendelea kufanya kazi na Harmonize?
Yeah, why not? Mi kazi yangu ni mziki. Yani mimi hakuna kazi nyingi kwenye industry na vitu vingine nafanya nje ya industry, lakini Kwenye industry mimi ni DJ, kazi yangu ni kupiga ngoma. Naweza nikapiga ngoma na Harmonize pia. You understand? Naweza nikapiga ngoma na msanii yoyote, naweza nikaambia hebu ngoja nirudi media, si ndo nikotoka huko huko bwana. Ngoja nirudi media nikichafue tena. Naweza nikarudi tena na kazi nikaendelea. Mimi kazi yangu mimi nitapiga muziki, ndio kazi yangu, na naweza nikafanya kazi na msanii yoyote. Mimi na Konde Boy hatuna chuki, hatuna beef, hatuna tatizo lolote. Yani tumeacha kufanya kazi.
Mlisha kuwasiliana recently?
No, hatujawasiliana. Hatujawasiliana na hatujakutana pia. Mimi sijakutana.
Ipo namna yoyote unawaza labda ya kumcheki?
Yaani mara mwisho nimekutana naye nadhani ilikuwa kwenye tarehe 20 na something huko Disemba mwaka jana.
Kuna namna yoyote,
Toka hapo hatujawasiliana, hatujaonana wala nini.
ipo namna yoyote kama wanaume 7 unasema bana, inabidi tuzungumze na mwanangu, inawezekana pengine kwa sababu by that time wakati hii michongo inatokea uliandika vitabu vingi sana Insta story, so kuna namna yoyote unaona kuna maneno niliongea inawezekana mwanangu hajampendeza.
Maybe itatokea. Hakuna, hamna maneno ambayo mimi niliongea alafu nikawa na regret labda kuyaongea. Kile ambacho niliandika ndo nishaandika na sijiiti chochote.
Okay.
Yeah.
Ila si kwa sababu hakuna sehemu ambapo nilizungumza kitu chochote kwa ubaya. Mara nyingi nilikuwa natumia sana muziki ku express how I feel, you understand? Na nadhani nilikuwa nitumia njia fulani hivi yani hivyo nilikuwa nasikiliza ngoma, unaona, yani kama ina, yani ina, na feel, yani nilikuwa na post ngoma au naweza nikaandika kitu fulani, lakini hakuna mtu ambaye nilimvunjia heshima, hakuna mtu ambaye nilitukana au kutumia maneno yoyote mabaya. Ilikuwa tu yani ni hivyo, unajua. So to me siamini kwamba kuna kitu chochote ambacho naweza nilifanya ikafanya mtu akawa na issue na mimi. Yeah.
Sawa, na hii pia nataka hao wapo kazini wakadai kwamba eti bwana Seven still bado anaumia. Yaani hii ngoma ukisikia maudhui yake kwamba
Na kama vile amejizungumzia kwamba pesa ndo kitu ambacho
amejizungumzia yeye kwamba kibuti da.
No, tunazungumzia kama ukisikiza ule wimbo ni kama wanataka hela. Akina nani?
wanawake.
Warembo. Wadada wanataka hela. Ni ama niseme hivyo, kama wanataka kuwa kwenye mahusiano jitahidi uwe na hela yani.
Hakika.
Kabisa kabisa, kwa namna yoyote, yani zisikose.
Unaongea kwa hisia kubwa sana hiyo 7.
Ili mradi ziwe za halali. Sawa, piga michongo yoyote uwe na hela hata kama ni ndogo, maana kuwa na hela nyingi pia ni kudra za Mwenyezi Mungu, si ndio? Unaweza kuwa na juhudi unafanya kila kitu, lakini michonyo sio mingi, lakini angalau wewe midogo inayopatikana itakusaidia kwenye mahusiano, hautateseka sana kuliko ambapo utakuwa hauna, yani da, yani mama,
Mte.
Unadili nasikilizia ambazo cheza pesa zipo za kutosha na
yani hautakuwa unaamini kinachotokea.
Yeah, for real.
watu wana uwezo kupata wakawapa bebe zao, wakapunguza hizo.